Kuwa umeongozwa na ukawafikishwa kuufuata Uislamu ni neema ambayo ukiipata hiyo hujapunjwa hata ukakosa neema zote.
La ilaha illallah. Mzee tarudie kidogo.
Neema ya Uislamu, ukawa ni mwenye kuufuata Uislamu, basi hata ukakosa neema nyingine zote hujapunjwa, kuliko ukaupata ukaikosa neema ya Uislamu na ukapata neema zote ulimwengu. Neema ya Uislamu ndiyo mafanikio yetu ya duniani na akhera. Ukitaka kuishi maisha mazuri, maisha yasiyo na tabu, ishi kwa kufuata kanuni za Uislamu. Nikisema hivi, najua kuna ambao watakuwa hawanielewi. Ukitaka kuishi vizuri, uishi vipi Kiislamu? Mbona kuna Waislamu wana maisha magumu, wengine kutwa moja aweza akapata mlo mmoja, mwingine asipate kabisa. Na kuwaje sasa tunaposema kwamba ukiishi kwa kuufuata Uislamu ndio utaishi kwa raha katika ulimwengu? Jawabu ndiyo. Twende katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuambiaje? Ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair in asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabahu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Ajabu ya jambo la muumini, mambo yake yote kwake ni kheri. Ikimpata yeye furaha, neema, ikimpata neema huvumilia na ni hushukuru, kukawa kushukuru ni kheri kwake. Lakini ni hivyo hivyo yakimpata matatizo, zikimpata shida na madhara, husubiri na huvumilia. Kule kuvumilia kukawa ni kheri kwake. Yote mawili, kushukuru ni kheri, lakini na kuvumilia pia ni kheri, kwa sababu ndani yake kwanza kuna malipo. Unaposhukuru juu ya kupata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata malipo. Lakini halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, asema la in shakartum la azidanna, mkishukuru nitawazidishieni. Kwa ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema yoyote uliyoipata, basi wewe Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Lakini hata kusubiri pia vile vile ni kheri, kuvumilia, sababu unapokuwa na subira hutoendelea kupata matatizo kuliko ukikosa subira. Ukikosa subira huenda ukapata matatizo ya kimaana na ya kimaada. Utapata matatizo ya kimaada pale ambapo kwa kukosa kwako subira waweza ukafanya lile alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaingia kwenye matatizo zaidi. Umepatwa na njaa ukakosa subira, waweza iba, waweza nyang'anya. Ndani ya kunyang'anya waweza tiwa mkononi, ukatiwa mkononi ikawa ni fedheha kwako na yakawa ni matatizo makubwa kwako. Ndani ya kukosa subira unaweza hata ukazungumza au kufanya mambo ya kuhatarisha maisha yako. Ndani ya kukosa subira unaweza ukadhalilika, ukafanya mambo ya kukhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au pengine hata kanuni za nchi, ukadhalilika kwa kukosa subira.
Lakini ndani ya kuwa na subira, yote hayo yatakuepuka. Na hata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakapokuona ulivyotulia sana, basi hakuna atakayejua kama una matatizo. Lakini pia kuna matatizo ya kimaana, afya yako inaweza ikateteleka kwa sababu tu ya kukosa subira. Ukipatwa na matatizo ukakosa subira, ndio pale unapatwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ambao matokeo yake ni mabaya sana kiafya. Magonjwa ya moyo yatakuwa ni ya kwako, vidonda vya tumbo itakuwa ni vya kwako, presha, hata sukari pia vile vile yaweza ikakupata kutokana na hali kama hizo. Ambaye acheka, sisemi kwamba kila aliye na presha na msongo wa mawazo, la. Ila ni kwamba kuna matatizo mengi yanaweza yakasababishwa na wewe kutokuwa na subira. Maana kuwa subira ni jambo la kimoyoni ambalo linapokupatikania, yani unapokuwa na jambo hilo kama nguvu za moyo, nguvu na ujasiri wa moyo, ambapo unapokuwa na ujasiri huo, basi kila linalokupata utakuwa na uwezo wa kulielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kwa maneno yako na kwa moyo wako na kwa vitendo vyako. Utajua kwamba hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kujua hivyo utaridhia kadhaa na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuridhia kadhaa na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaepuka matatizo ya kiafya ambayo yangelisababishwa na wewe kukaa ukawaza sana, wewe kuhuzunika sana, huzuni ambayo ingeweza kukupelekea au fikira ambazo zingeweza kukupelekea ima kuamua kuchukua hatua. Unapoamua kuchukua hatua ndipo unapotenda mambo yasiyofaa ambayo mwisho wake ni fedheha kwako, mwisho wake ni madhara kwako. Au ukitochukua hatua ndio unapoumia zaidi sasa, kwa sababu itakuwa wewe unaumia, moyo wako unasononeka, hali ya kuwa huna ufumbuzi. Na hakuna jambo baya kama vile moyo kuwa unasononeka, unaumia, kichwa kinaumia, unawaza sana, alafu huna ufumbuzi wa lile unaloliwaza. Ndio pale unapoona mtu mwingine kupata matatizo ya akili, akaanza kusema peke yake, mwisho akafyatuka kabisa, ikawa anafanya mambo yasiyofaa. Lakini pengine kumbe mwanzo chanzo ni mawazo tu, mawazo ambayo pengine angelikuwa na subira, angeliepuka, angelikuwa katika hali nzuri. Hii ni kuonyesha tu kwamba maisha ya Kiislamu, ukiishi maisha ya Kiislamu ukafuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe utaishi katika maisha mazuri sana. Ukiwa una neema utaishi maisha mazuri, sababu neema ile haitokupelekea kwenye kufanya yale ambayo watu watakuchukia. Kwanza utakuwa ni mnyenyekevu, hutokuwa mtakabir, ambapo kibri ni moja katika mambo yanayosababisha chuki. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, zimeumbwa nyoyo juu ya kumchukia mwenye kuzifanya, juu ya kumpenda mwenye kuzitenda wema, juu ya kumpenda mwenye kuzifanyia mazuri, lakini na kumchukia mwenye kuzifanyia mabaya. Sasa kama wewe utakuwa una uwezo lakini huishi na watu vizuri, kwa sababu hufuati maelekezo ya Uislamu, matokeo yake utatengeneza maadui wengi. Ukishatengeneza maadui wengi, basi itakujafikia wakati hata kama ni tajiri au kama una hali yoyote nzuri, kama una neema yoyote, hutoifaidi kwa sababu kwanza utatengeneza mahasidi wengi.
Na hakuna kitu kibaya kama hasadi. Hasadi ni mbaya kuhusudi, lakini pia ni mbaya kuhusudiwa. Alhasadu yakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab. Hasadi inakula amali njema kama vile moto unavyokula kuni. Kwa kama wewe utakuwa unahusudi, maanake hasadi ni mbaya kwako, amali zako njema zinaporomoka. Lakini na kuhusudiwa nako pia vile vile ni kubaya, kwa sababu kuhusudiwa kunapelekea kubughudhiwa, na unapobughudhiwa basi ni sawasawa na kiwinjwa ambacho mishale yote yaelekezwa kwake. Hebu niambie, ikiwa kiwinjwa chaelekezwa ya mishale yote kitakuwa salama? Kila mmoja alenga hapo, huwezi kuwa salama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, man tajabbara qasamahu Allahu, mwenye kutakabari Mwenyezi Mungu humvunjavunja. Huenda kwa kutakabari kwako na ikawa una neema waitumia vibaya, ikawa sababu ya kuvunjwa vunjwa ni watu wanaokuhusudi. Kila mmoja kwa upande wake akapata madhara. Wewe unayehusudiwa ukapata madhara kwa sababu umetakabar, na wale nao wanaokuhusudi wakapata madhara kwa sababu wamehusudi. Kuishi Kiislamu ndiyo solution ya matatizo yote. Lakini pia unapokuwa una neema, mbali ya kutakabari kwa watu, mbali ya kuwadharau watu, neema ni dhillun zail, ni kivuli ambacho kinaweza kuondoka wakati wowote. Kama humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema, ukafanya yale ambayo amekuamrisha kwa neema ile, ukaepuka kufanya kwa neema ile yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ni kwamba wewe wakati wowote neema ile inaweza ikakatika, kwa kuwa ni kivuli tu. Itakapokuwa imekatika, mtihani utakaoupata basi itakuwa ni kukosa subira. Kukosa subira ambako miongoni mwa madhara yake tayari tumekwisha yataja. Kwa ndugu zangu Waislamu, maisha ya kuishi nayo kwa ajili ya kupata starehe ya dunia kwanza, lakini baadaye kupata starehe ya akhera ni kuishi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Duniani tunapita, hakuna lolote la maana. Wewe hata ukawaje, lakini hapa wapita tu. Hata ukawa na kipi, lakini utakiacha. Hiyo tu itoshe kujua kwamba kuishi kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee ya kujinusuru na matatizo. Ndio maana hata msomaji akasoma hapa, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Anasema Mwenyezi Mungu, hakika pana katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, au hakika pana katika umbo la mbingu na ardhi. Khalqi ni masdari au ni ismu, ima ni masdari kuumba, au ni ismu, ni jina. Umbo la kitu huitwa khalqi vile vile, ambayo itakuwa ni vizuri zaidi tufasiri hivyo hapa katika umbo la mbingu na ardhi, waqtilafi llaili wan nahar, na kupishana usiku na mchana, la ayati liulil albab, ndani yake kuna dalili kwa wale wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wenye akili ni wale ambao wanamtaja, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni wenye kusimama na hali ya kuwa ni wenye kukaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa juu ya mbavu zao, yani hata wakiwa wamelala vile vile. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanafikiria Katika umbo la mbingu na ardhi wanalifikiria lilivyo, mamilima kama haya tunayoshuhudia mbele yetu, kijani kama kile, mbingu namna zilivyo tunavyoziona juu kule, ingawaje macho yetu yatakuwa yamefika mwisho basi na kuona mbingu zenyewe nzipi, lakini hicho tunachokiona wanakifikiria, alafu wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, e Bwana wetu, hukuumba hivi hali ya kuwa ni batil, kwamba umeiumba hii ardhi, umeumba mbingu, umeumba kupishana usiku na mchana, umeumba mabadiliko ya majira, wakati wa joto na wakati wa baridi, umeumba wakati mchana unakuwa mrefu, wakati mchana unakuwa mfupi. Maana sema ikhtilafu leili wa nahar, kuna ikhtilafu ya namna mbili, kuna kupishana kwamba hiki kinakuja kile kinakwenda, lakini pia kuna kupishana kwamba wakati huu mchana mrefu, wakati huu mchana mfupi, kama ilivyo sasa hivi kwa huku kwetu mchana mrefu Kwa sababu sasa hivi jua liko janubi ya khati listiwai, janubi ya ikweta, kaskazini kusini, na sisi tuko kusini. Kutokana na sura hiyo, basi jua linakuwa linawaka muda mrefu zaidi upande wetu kuliko upande wa kaskazini kwa khati listiwai, jambo ambalo linasababisha usiku kuwa uwe mrefu kule kaskazini mwa khati listiwai mwa ikweta, lakini huku kusini mchana uwe mrefu. Hiyo ni ikhtilaf, kupishana kwa usiku na mchana. Vitu kama hivyo kwa wale ambao ulil albab wanavifikiria na wanasema Mwenyezi Mungu hukuumba mambo haya kwa batili, hukuumba mambo haya kwa mchezo, ila umeumba ili tuzingatie. Ndo hapo sasa tunaposema kwamba ulimwenguni hapa tumekuja kuzingatia, tunakufanya ibada. Kila tunachokiona kwetu ni mazingatio, hakikuletwa kwamba kipo tu ni mchezo tu au kipo kimeumbwa tu basi tukae, tule, tunywe, tulale, tuvae, tutembee, tucheze, alafu tufe, waje wengine, hivyo tu. Hapana, ila ni kwamba hapa tuko katika kipimo. Kwa kuwa tuko katika kipimo, ndio maana tukawekewa vitu kama hivyo. Fa'alam linafsika fanzur ila nafsika thumma intaqili lilalami alulwi thumma sufli tajid biha sun'an badi'a alhikami lakin bihi kama dalilu alalami. Anatuambia bwana mkubwa huyu, asema itazame kwanza nafsi yako wewe mwenyewe, namna gani ulivyo, Mwenyezi Mungu alivyokutengeneza. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, atazame mwanadamu kutokana na nini ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, yanayotoka kati ya uti wa mgongo na mifupa ya kifua cha mwanamke. Uti wa mgongo wa mwanamume, mifupa ya kifua cha mwanamke. Ambiwa kwanza, hebu tazama, ndio Bwana anasema kwamba itazame kwanza nafsi yako wewe mwenyewe, thumma ntakil, kisha gura hama, lilalami lulwi, kwenye ulimwengu wa juu, fi khalqi samawati, thumma sufli, kisha kwenye ulimwengu wa chini, wal ardhi. Tazama vitu hivyo, tajid biha sunan badia alhikami, utakuta huko kazi iliyotengenezwa vizuri sana. Angalia kulivyotengenezwa vizuri. Ardhi hii ingekuwa yatingishika hivi, tungekaa juu yake. Ardhi ingekuwa ukikanyaga mguu huenda ndani, tungekaa? Tusingelikaa juu yake. Ingelikuwa hili jua ni kali sana kiasi kwamba ukikaa pale waiva, tungekaa? Sasa anasema utakuta kazi iliyotengenezwa vizuri sana. Kama ni joto, joto la kuweza kukaa watu na viumbe wengine, baridi ya kuweza kuishi watu na viumbe wengine. Sasa anasema kazi iliyotengenezwa nzuri hiyo, lakini bihi kama dalilu la adam, lakini katika kazi hiyo ukifikiri vizuri, imesimama dalili ya kukosekana, kuonyesha kwamba hivi ni vitu ambavyo vilikuwa havipo, vimeweza kupatikana, na yaonyesha kwa kuwa vimeweza kupatikana baada ya kutokuwepo, Basi vyaweza kuja kuondoka siku moja, vitakuwa havipo. Twapita duniani kwa tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue kwamba hapa sisi tuko katika kipimo, hapa hatujafika, hapa sio kwetu, kwetu ni huko tunakoelekea, na ndio maana kule tutakwenda kukaa milele na hakuna tena safari nyingine baada ya hapo. Ukishatoka katika ulimwengu huu wewe, basi ndio umemaliza, huna tena safari. Sana sana labda ulimwengu huu utoke uingie ulimwengu wa barzakh. Baada ya kutoka katika ulimwengu wa barzakh, imma fil jannati wa imma fil nari, ima peponi na ima motoni. Basi Mwenyezi Mungu akujalie iwe katika hao wa motoni ni wale waumini ambao wana makosa ya kuadhibiwa na baadaye kutoka kwenda peponi. Ikitokuwa hilo basi ndio umefika. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujitambua kwamba hapa twapita tu, hapa hatukuja kwamba ndio makazi ya milele. Atuwafikishe kujiandaa kwa safari hiyo ya milele, kujiandaa ambako lakini hata katika maisha haya kutatufanya pia vile vile tuweze kuishi vizuri. Tukiwa tunacho tutaishi vizuri, tukiwa hatuna vile vile tutaishi vizuri, kwa kuishi maisha ya Kiislamu. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq.